Mwaka mmoja sasa, zaidi ya mwaka mmoja, na wajibu wangu kwa mchana huu wa leo ni kama mwenyekiti alivyokwisha kueleza kwamba kamati hii imepitia mchakato mrefu sana, awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Baada ya tathmini ya kina ya yale makampuni yote yaliyokuwa yameleta maombi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi ya kuthamini klabu yetu, ripoti ya kwanza imeletwa, imefanyiwa mchakato, ya pili na ya tatu. Lakini taarifa za sasa hivi tulivyo, kampuni ya Claritas International ndio iliyopewa kazi hiyo, na kama nilivyosema tumefanya nao vikao mbalimbali, na kampuni hiyo napenda kutangaza kwa niaba ya kamati ya mabadiliko kwamba imefikia thamani ya klabu ya Yanga kuwa ni shilingi bilioni 100. Kama alivyosema mwenyekiti, hatua itakayofuata baada ya hapa ni hatua za kisheria ambazo zitatuongoza kuelekea katika soko la hisa. Kwa hiyo hatua mwafaka zitakavyokuwa zinatangazwa kulingana na michakato mbalimbali na taratibu za kisheria, basi ndugu wajumbe mtajulishwa. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Makofi hayatosha hayo, ndugu wajumbe, tuongeze makofi mengi kweli kweli. Hii ni moja ya taarifa kubwa, taarifa nzito kwa klabu yetu Young Africans Sports Club. Thamani ya Yanga ni bilioni ngapi? Thamani ya Yanga ni bilioni ngapi? Yaani zinaingia mara tano. Zinaingia mara ngapi? Katibu wa kikao kaka yangu Rashid Kalala, kikao kinarudi kwako.
Ona ratiba zinavyopangwa. Kikubwa tu ni kuwa na kikosi kizuri ambacho kitakuwa kiko tayari kwa ajili ya kupambana. Mwaka huu tumesajili wachezaji takriban 30 wapo kwenye kikosi chetu, na wachezaji hao kila mmoja anaweza kuvaa viatu vya mwenzake. Kwa hiyo kikosi imara ndio mpango wa kwanza, na mengine yanafanywa na ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya kurahisisha hizo taratibu. Kwa hiyo tumejipanga, Mheshimiwa Mjumbe. Nimepokea saluti kutoka kwa dadangu na pongezi za kutoka nafasi ya 79 mpaka ya 11. Ni kweli kazi hii tumefanya wote kwa pamoja, tujipigie makofi wote kwa pamoja kwa mafanikio haya. Ushauri kwa under 17, under 20 na women's team tumeupokea, tutaufanyia kazi. Na hili swali limeelekezwa kwa vice wangu, nitalijibu mwenyewe. Mimi nilishawahi kuahidi kwamba Yanga ikikosa ubingwa niulizwe mimi, nakumbuka nikaonekana kama ni mtu ambaye sijui ninachokisema, lakini nataka niwaambie tulikuwa tuna mipango na vice wangu, hiyo kauli yake aliyoitoa, nataka niwaambie tutaitimiza wote kwa pamoja, sio kauli yake binafsi, ni kauli yetu wote, na tutaisimamia hiyo kauli ili asiulizwe peke yake. Tukishaleta kombe, swali hili liwe limekufa. Kwa hiyo tuvute subra kidogo, tutafikia hapa. Mwanza, Salehe ametoa pongezi kwa viongozi. Swali ni mkakati wa uchumi. Tunashukuru, tunaendelea ku maintain wadhamini wetu na wanatuongezea thamani, lakini pia njia nyingine ya kupata michango na uwezo wa kiuchumi ni wanachama. Kwa hiyo hili swali nalirudisha kwako kakaangu Salehe kutoka Mwanza, tuhakikishe wanachama wetu wanalipa ada. Hili ni la kwako. Young Z Taifa, pongezi kwa mataji, pongezi kwa mkurugenzi wa wanachama. Hili wazo ni la Ally Kamwe, hili wazo la Young Z ni la Ally Kamwe. Na mimi nitawaambia leo, nataka niwape siri. Hii Young Z ilianza wakati Ali anataka kuoa, akawa anafanya fanya mipango ya kuwafikia vijana wengi ili afanye search. Sasa bwana Ali, tunataka tulione hili tawi likikua. Najua umeshaoa sasa hivi, hili tawi linatakiwa likue. Kwa hiyo nitakufuatilia na nitafuatilia msimu huu Young Z mmelipa ada kiasi gani. Lakini pia Umepongezwa mkurugenzi wa wanachama kwa kuongeza idadi ya wanachama wa mkutano mkuu kutoka 496 mpaka 627. Hii idadi ni ndogo, tunataka tuongeze watu wafike wengi. Swali lake ni kwamba bilioni 100 ndio thamani ya klabu yetu. Je, wawekezaji wanaochukua asilimia 49 watanunua kwa kiasi gani? Kitaalamu nafikiri wataalamu wetu watatushauri kuna kitu kinaitwa capital contribution. Wakati wa kufungua kampuni hiyo mpya, tutakubaliana vitu gani tunavihamishia kwenye hiyo kampuni mpya, ili huyu atakayekuja amiliki sehemu ya hivyo vitu. Kwa hiyo baada ya kujua capital contribution yetu kwenye kampuni, ndio tutaweza kujua thamani ya asilimia 49. But haiwezi kuzidi 49 billion kama ambavyo inaonekana 100% ni bilioni 100. Nafikiri wewe ni msomi mzee wa Yangtze, utakuwa umenielewa. Ushauri wa tiketi za msimu tumeupokea, tunaanza kufanyia kazi. Tuna wanachama wetu ambao ni gold members wanafahamu huo utaratibu. Wanachama wa gold member wanaolipa milioni 1 wanapata tiketi za kwetu za nyumbani za msimu mzima. Kwa hiyo utaratibu huo tumeuanza na pilot yetu imeanza kwa wanachama wanaolipa ada ya milioni 1 kupata tiketi za mechi za nyumbani za msimu mzima. Kwa hiyo tukistudy kesi imekwenda vizuri, inaweza kuhamia kwa wanachama wetu, na labda wakati huo tutakuwa tayari, uwanja wetu uko tayari, basi kila mmoja wetu hapa awe na kiti chake. Mimi ni mshabiki wa Liverpool. Pale Anfield kuna jukwaa linaitwa Kop End, iko nyuma ya goli pale. Fernando Torres kafunga pale nusu ya msimu, magoli yake yote kafunga pale. Anasubiri half time anaenda kupiga kura. Kiwadini anajua tuko pamoja. Sasa kwenye ile Kop End kuna watu wana viti toka mwaka 1900 sijui na 40 na ngapi. Kiti hicho amekikalia babu yake, baadaye amekikalia baba yake, na wakati huo anakikalia yeye. Ameweza kuhodhi hicho kiti kwa kulipa ada ya msimu mzima ya mechi za nyumbani za Liverpool. Maana yake tukijenga uwanja wetu, nataraji kila mwanachama angalau awe na kiti chake kimoja pale, ambacho yani tukitaka tumpate Kigeregere. Kigeregere yupo eh? Tunajua Kigeregere siti yake ni ipi, yani hatuumizi kichwa kwa sababu ameilipia msimu mzima. Kwa hiyo panapo majaliwa inshallah, msimu huu tutakapokuwa tumemaliza ujenzi wetu, hii pia program ya seasonal ticket tutaweza kuestablish na kila mmoja angalau awe na kiti chake pale. Nimepokea pia ushauri wa tawi maalum kabisa la wasanii, na ni kweli tuwapige makofi wasanii. Mmekuwa wabunifu na kuwa na tawi lenu, sio kwa kujitenga, ni kwa kutengeneza umoja. Nawapongeza sana, lakini mmeshiriki sana kwenye hamasa za klabu ambazo tunazifanya. Ni wapongeze mwenyekiti wenu na viongozi wote. Jimmy Mafufu, yuko Mafufu hapa? Hajahudhuria leo. Mafufu yeye anajiita ni mwenyekiti wa Yanga Asili. Ile Yanga Asili yeye ndio mwenyekiti wake. Mfikishie salamu Bwana Mafufu, lakini pia Steve Nyerere na wewe na wenzako, dada zangu ambao mko kwenye tawi hilo. Mmeomba mechi hizi tuwakabidhi wazee. Mzee Msumi upo? Mmesikia? Basi ameyapokea. Ameyapokea. Na wazee wetu wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu katika kutuongoza, kutushauri, na mahali ambapo tunakosea wamekuwa wakitukosoa. Tunawashukuru sana. Mzee Motisha, nakuona mzee wangu. Mzee Msolo umemwona? Mzee Motisha? Mzee Msolo umemwona? Haya. Nawashukuru sana viongozi wangu kwa ushirikiano huu ambao mmekuwa mkitupa siku zote.